Mike yetu kwa uadilifu mkubwa kibabe zaidi, tuko Tanga jijini hapa, na hapa ndio makao makuu ya klabu ya Coastal Union. Nikisimama kidogo pembeni hivi unaitazama gari ya Coastal yenyewe, wanasema wagosi wa kaya ball itembee, ndivyo ambavyo msemo wao mkubwa wanasema hivyo. Sisi tukasema tufike hapa na tuzungumze na uongozi wa Coastal tujue yale machache kubwa. Unakumbuka lile balaa ambalo lilifanywa pale Arusha, mengi mengi tunaenda kuzungumza na kiongozi hapo ndani, kaimu katibu wa Coastal Union. Karibu. Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, mbele yako hapa tuko makao makuu ya Coastal na hapa jijini Tanga, na mbele yako unayemtazama ni katibu wa club. Hapa tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Kama unafahamu kwamba tuko katika kipindi cha usajili, lakini pia Coastal Union utakumbuka balaa ambalo alilifanya katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha pale ambapo ndio walipoteza ubingwa ule wa kombe la FA dhidi ya Yanga Afrika, lakini kitu ambacho kilionyeshwa na wanatanga hao kila mmoja alikubali. Kijana Sulemani Sopu akiweka hat-trick ya kwanza kabisa ambayo mpaka yeye mwenyewe inaenda kumtengenezea jina katika vitabu vya historia vya soka. Mbele yako naye katibu hapa. Katibu, mambo vipi?
Nashukuru Mungu, mambo mazuri.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Kwa kuanza utatuambia jina lako, lakini hebu tuambie nyinyi wanatanga, kabla tujaenda katika masuala mengine, tuambie hali ile nyinyi mliipokeaje na hivi sasa malengo yenu ni yapi?
Kwanza mimi naitwa Jonathan Tito, ni kaimu katibu mkuu wa Coastal Union. Kiukweli ile hali ya ule mchezo mpaka hivi ninavyoongea bado inatukereketa moyoni, kwa sababu tuliondoka hapa Tanga tukiwa na matumaini yote ya kwamba tunaenda kurudi na lile kombe, kwa sababu tulishapanga mipango yetu, ilishakuwa vizuri, kila kitu kilikuwa vizuri, na mliona mchezo ulivyokuwa. Tulikuwa tuna kila sababu ya kuweza kubeba ule ubingwa, lakini kwa bahati mbaya au kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu tukapoteza ule mchezo kwa matuta. Lakini ilikuwa nafikiri zibaki takriban dakika 7 au 6 kabla ya kufikia kile ambacho tulikuwa tumekipanga, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo. Lakini tunashukuru Mungu kwa kile ambacho tumekipata, mpira ndio uko hivyo.
Lakini niliona kila mwana Coast uwanjani palikuwa pazito sana pale. Maana yake mlikuwa mna uhakika 90% kuchukua kombe lile.
Sisi tulijipanga sana, tulijipanga vizuri. Ukiangalia hata katika mchezo wetu wa pili ya marudio kati ya sisi na Yanga, hatukuwa na pressure sana na ule mchezo, kwa sababu ukiangalia ule mchezo tulifungwa goli 3, lakini kadri muda ulivyokuwa unaendelea sisi tuna possess tu mpira, tulikuwa tumerelax. Sababu tulikuwa tunajua kwamba tumeenda uwanja wa Taifa pale kutupanduano, alafu sisi tunaenda kuvua samaki wapi Arusha. Kwa ndio maana unaona tulirelax, tumecheza mpira wa, yani tulikuwa tunacheza kama tuna enjoy ile uwanja, kama uwanja tulikuwa hatujui. Lakini malengo makubwa ilikuwa sasa tukitoka pale shughuli kubwa tukaifanya Arusha. Kwa hiyo ndio maana nasema kama unavyoona kwamba tulikuwa hatukuwa vizuri, hatukujisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunajua nini tunaenda kukifanya, lakini mpira ndio uko hivyo. Matokeo hayakuwa vile ambavyo tumetarajia, lakini ni kwamba ni kweli tulikuwa tuna matumaini makubwa, ndio maana uliona hatukuwa na furaha kwa baada ya matokeo kuwa vile ambavyo yalivyokuwa.
Sawa, mmeonyesha kiwango kizuri, lakini baada ya hapa katika pilika za usajili mmeuza na mnaendelea kuuza wachezaji wenu. Kiungo Akbani Nigeria, lakini vile vile kijana Suleiman Sopu ambaye alionyesha kiwango kizuri kabisa mmemuuza Azam. Hii nyinyi mlifikiriaje? Mmeona pesa kwanza au klabu imekuwaje?
Sisi kuuza ni kawaida yetu. Nikikurudisha nyuma kidogo, tumeuza kina Razak Yusufu, nafikiri alikwenda Simba kama na kumbukumbu zangu ziko sawa. Tulimuuza Mwameja, tulimuuza Lazaro alikwenda Yanga. Ukija nyuma kidogo hapa karibu karibu tulimuuza Mwamnyeto. Kwa hiyo sisi hii ni kwetu ni kitu cha kawaida kufanya hii biashara, kwa sababu tunauza tuna uwezo wa kutafuta wengine. Sababu uongozi wetu una watu ambao wanaelewa mpira, una watu ambao wanajua vipaji, kwa hiyo hatuogopi kuuza. Kama ikitokea kuna fungu kubwa la fedha, sababu hata wewe huwezi kuacha milioni 100 mjomba. Kwa pale pana milioni 200 huwezi kuziacha. Kwa hiyo tumeuza na tayari tumeshachukua wachezaji wengine ambao msimu ujao pia usije ukashangaa tukauza wengine, kwa sababu ni kawaida yetu kuangalia vipaji. Ndio maana sasa hivi unaona tuko kimya, tunajaribu kusubiria hizi timu zingine zikamilishe usajili wa mastafu wa wastaafu wao. Wakimaliza kusajili wastaafu wao, sisi tunaanza kusajili wachezaji ambao baadaye watakuja tena kuja kuwataka.
Mkiwa mnamaanisha kwamba mnaenda kuwapika kwenye ubingwa au?
Kwa pia kwenye namaanisha kwamba tunasubiri wamalize kutambulisha wastaafu wao waliowasajili kwenye timu zao, alafu sisi tutakuja kutambulisha wachezaji ambao baadaye watakuja kuwataka kuwapa ubingwa sisi.
Kuwapa ubingwa. Kuchukua ubingwa ligi.
Msimu uliopita tulikuwa na plani ya kucheza fainali ambayo tulifanikiwa.
Na tulikuwa na plani ya kumaliza top 4, hatukufanikiwa. Kwa kulingana na usajili huu tumefanya msimu huu, tunafikiria sasa kuchukua ubingwa wa FA na tunafikiria kugombania ubingwa. Kwa hiyo upande wa FA tunafikiria kuchukua kwa sababu tumeshafika finali, tunawaza mbali zaidi kuchukua. Msimu uliopita tulisema tunataka tucheze finali. Tumefanikiwa lengo la kucheza finali. Msimu huu tunasema tunataka tubebe ule ubingwa wa FA. Kwa upande wa ligi tunataka tugombanie ubingwa. Tukiupata sawa, lakini tukiukosa tusikose ndani ya top 4.
Sawa, na unaona sajili zinaendelea kama ambavyo unasema wastaafu wao. Ni timu gani ambayo tayari mmeshaitazamia kwamba hii inaweza pia ikaleta tena ugumu katika msimu ujao wa ligi?
Mara nyingi huoni ugumu kupitia wachezaji wanaowasajili, kwa sababu kwanza ni atakiwa ujue wanasajili wachezaji wengi. Kuna wengine wanasajili wachezaji unaona kabisa ni position moja. Utakuta watu wanasajili wachezaji tu labda wa eneo la ushambuliaji. Unaona? Kwa unaona kabisa hapa pana matatizo. Lakini katika yote wachezaji wote waliowasajili hawaingii uwanjani kwa pamoja. Mwisho wa siku wanaingia 11, sisi 11. Kwa hiyo wanaume wanaenda kuumana wachache. 11 kwa 11. Kwa hiyo kwanza kama ambavyo nimekwambia, hatuangalii usajili kama sehemu ya kuona ni changamoto ya kwenye ligi. Sisi tunasubiria tuone watakavyocheza na sisi tujipange tucheze vipi. Lakini kingine, pamoja na usajili wanaofanya, tunaingia 11 11 uwanjani.
Sawa. Na kingine ambacho Wanatanga na Watanzania wote ambacho hawakijui kuhusiana na Coastal.
Vitu vingi tu hawajui kuhusu Coastal. Coastal ni timu kubwa ambayo imekuwa ni timu kubwa ambayo unaweza ukailinganisha na hizi timu nyingine za Simba na Yanga ukubwa wake. Lakini pia ni timu ambayo hizi Simba na Yanga siku zote zinaiogopa Coast. Kwa sababu katika historia hii Coast miaka yote imekuwa ikizionea hizi timu mbili, Simba na Yanga. Na zaidi nafikiri ni Yanga ndo ambayo imekuwa tukionea sana. Nafikiri uteja wa Yanga umeufuta katika miaka ya 90 walipochukua, nafikiri mwaka 90 Yanga walichukua ubingwa, ilikuwa wanagombea ubingwa wao na Pamba. Kuna namna ambavyo ikatokea wakatufunga ndo wakawa mabingwa. Kwa hiyo wasichokijua ni kwamba hizi timu ni kwetu ni wateja wetu. Yaani ni kwao kwetu sisi au vimeo. Hata kama watatufunga mara 10 lakini hatutakaa tukiogopa Yanga au Simba. Wao wenyewe nao wanajua kabisa kwamba hata tuwafunge mara ngapi, lakini tukitaka kwenda Mkwakwani au kukutana na Coast lazima tujipange tofauti na tunavyocheza na timu zingine.
Wapo wanaosema kwamba Coastal ni tawi la Simba.
Hawajui mpira. Kwenye mpira hakuna matawi, sio Chama cha Mapinduzi au chama cha Chadema. Ukimkuta mtu anasema hivyo ujue hajui mpira. Mpira hauna matawi. Matawi hapo kwenye siasa ambapo Chama cha Mapinduzi, sijui matawi hapo kwenye makanisa, kanisa fulani tawi la nani, matawi kwenye vyuo. Hapa Tanga pana vyuo, pana Tamta, pana Dharau. Kwa nakwambia hii Tamta, hii chuo cha kule Makorora ni tawi la Tamta. Lakini kwenye mpira hakuna matawi. Huwezi kukuta watu wanajua mpira uko Ulaya wakwambia Bayern ni tawi la Manchester kwa sababu labda wamewafunga mna. Huo ni nafikiri vitu vingine ni kutokujua mpira na utoto, lakini wakikua wataacha. Na ushamba wa mpira. Maana mpira nao una ushamba wake.
Nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Okay, asante.
Haya, asante.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 1882 92 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.